Kila mtu amefurahi, kila mtu amekuwa na tabasamu, nyimbo zimeanguka kweli kweli. Basi dada wako hapa pia bado wachaenda nyumbani, tuweze kuwajua tu, alafu atuambie mawili matatu kuhusiana na vile sherehe hii imekuwa. Habari dada,
Ah, poa sana.
jina lako nani?
Beti Njagi.
Ulisema hii tamasha la muziki hauwezi kosa kufika.
Hey, hii nayo siwezi kosa, hata nikuwe wapi lazima nifike. Eh.
Na umefika ni mara ya kwanza ama umehudhuria?
Na sisi tumeanzana na hii tangu ianze huko kitambo kitambo. Eh.
Imechukua miaka kama 30 ama ni miaka ngapi?
Ah, miaka kama 6 hivi saba.
Miaka 6.
Yeah.
Haya, unasaambia je wale ambao walikosa kufika katika tamasha hili?
Naweza waambia wamekosa kitu ya maana sana na next time wajaribu wasimiss the experience we had. It was such an awesome experience. Yeah.
Na tamasha kama hili lina umuhimu gani katika maisha ya Mkristo?
Tamasha kama hili especially kama youths, like you get to be encouraged that kuna youths wenzako katika Kristo. Unajua uko nje like utadhani youths wote wako kwa sherehe na nini nini, but ukikuja hapa you get to know that kuna youths katika kanisa and wenye wako interested na mambo ya Mungu. Yeah.
Na umepata mchumba ama bado?
Next time nitakwambia.
Next time utaniambia.
Eh,
Labda inaweza kuwa pia ni platform unaweza labda kupata mtu.
yeah. Actually kuna wengi sana wametoa watu hapa. Harusi nyingi hapa tumefanya.